Kila mtu ukikutana naye, awe mtu ofisini awe wapi, lakini amezaliwa Arusha, kakulia Arusha, utasikia tu ni gani maelekenyo hapo yenyewe huko rada. Mimi ndio maana nasema mchungaji akiniekea mkono akaniambia barikiwa, na yule muuni afu akaniambia dingi ubarikiwe, mimi nitaiamini ya muuni. Kwenye kwa hapa Chuga machali wako wengi wanafanya vizuri sana, umeona. Lakini ukiniuliza kwa umaarufu ambao wameibeba Chuga, ukisema Chuga Arusha ni Wadudu.
Yo, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwa Mori himself Mr. Code 133 Mvuva Burudani and get to know right now bana. Nipo na ndugu yetu ambaye huyu pia anafanya comedy hapa Tanzania na comedy zake of course huwa zinaenda viral ile mbaya kabisa, and guess what, tupo behind the gari ambayo ni ya ndugu yetu anaitwa Jembe Car Accessories. So nimekutana naye, ni mwenyekiti, atatuelekeza hapa ni mwenyekiti wa wapi na imekuwa kuwaje mpaka kuwa mwenyekiti na vitu kama hivi hapo, sio tunaelewana vizuri. Cha kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na sisi. Mwenyekiti, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Tuko vizuri,
Tumekaa rada mbaya.
Tumekaa ile rada mbaya. Bwana, mimi natamani kufahamu kwanza, hivi ilikuwaje kujiita mwenyekiti?
Mi sijajiita, nimeitwa, nimejikuta tu naitwa tu hivyo mwenyekiti, mwenyekiti kutokana na content zangu. Kwa hiyo si kwamba mi nimejiita. Maana yake ni kwamba wewe fanya vitu, usitake kujisifia, usitake kujionyesha, wewe fanya kitu. Usitake yani kuwaaminisha watu, waache waamini wenyewe, kwa sababu ukiwaaminisha watu hautodumu. Ndio maana hata mimi ukiniangalia huwezi kuniona naanza ni follow ni follow. Watakufollow wenyewe kwa mapenzi yao, usiwalazimishe watu wakupende. Wewe fanya kitu kizuri.
Hivi mwenyekiti ameanza kufanya comedy lini?
Na miaka karibu 4 sasa nimeanza kwenye, kwanza nilianza Kichaga, kwa wafuatiliaji wananijua, ndio maana jina la Baba Manka wa Rombo. Baada ya hapo nikaona Wachaga ni wengi mtandaoni, nikachange nikaanza Kichuga kuingiza voice za Chuga. Baada ya hapo nikaona Wachuga Chuga nao wanapiga, kwa kuwa mimi nabadilika badilika, nikachange hapo pia, nikaanza sasa kufanya hizi za kuelimisha sana, kudili sana na watu na nini. Ndio hapo watu wakaanza mwenyekiti kuwakumbusha wanaume kwamba ni kina nani na wanawake ni akina nani, kwa sababu tumekuwa na wimbi kubwa sana la wanawake kusahau majukumu yao na wanaume kusahau majukumu yao, wamesahau kwamba wao ni kina nani. Kwa hiyo ndio ilikuwa katika hilo. Kwa hiyo watu waliniita wao mwenyekiti, mwenyekiti wetu, mwenyekiti wetu. Wakati huo nilikuwa Baba Manka.
Okay.
Kasema anyway, wacha ni watu wanachokitaka, kwa sababu mpaka kufika hapo nilipo ni wao ndio wamefanya niwe hapo. Yeah.
Sawa, mimi natamani kufahamu mwenyekiti ni mzaliwa wapi, amekulia wapi, mazingira yapi?
Kwanza ukiniangalia tu mimi hivi, wewe unaniona mimi ni wa wapi?
Mimi nikikuangalia nafahamu, ila ambaye anatutazama hapa na imani labda sometimes kuna baadhi ya watu wanatumia labda lafudhi ya sehemu fulani, lakini ukimuuliza anakwambia ah, bana mimi hata sio wa huku kabisa.
Mimi ni wa kaskazini.
Kaskazini moja hivi.
Yaani kaskazini moja. Si unajuaga kaskazini hakunaga fala, hakunaga re. Kaskazini wote wamekaza hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni wa kaskazini, na ukizungumzia kaskazini watu wanashindwaga kuelewa kaskazini ni nini. Nishatolea ufafanuzi kuhusiana na kaskazini. Ni kaskazini ni Kilimanjaro, Arusha, Manyara. Hiyo Tanga hapo sijui imekaaje kaaje, yani unajua eh?
Na wenyewe wanasema kaskazini wale.
Ile Tanga hapana, wale ni watu wa mwambao. Unajua kaskazini ni watu wamekaza. Yani ukiangalia Tanga walivyokaa kaa pale, mbona unasema mbona kasi sio kaskazini? Nitakiwa waje watu wa Tarime pale wakae pale. Wale ndo tunaendana na wale ndo blood yetu.
Hao Tanga hawa hapana.
Hawa Tanga waende huko mwambao, ni huko Zanzibari, huko pwani, wapi huko hivyo yani. Sababu hawajakaa kikaskazini.
Okay. Sawa, mimi natamani kufahamu kwa sasa hivi, of course ukiangalia content zako mara nyingi unaongelea sasa hivi Arusha na umesema before ushie kutumia rafudhi ya Kichaga na nini na sehemu zingine. Nini ambacho wewe unasababisha? Ni sababu moja tu hiyo kwamba bana unaona mbona kama kitu unachokifanya naona tena watu wamekivamia wamekuwa wengi.
Unapoitwa msanii, msanii mwenye kipaji, sisemi mimi na kipaji, wao ndo watu wananiona hivyo. Yaani ukifanya kitu unachokipenda lazima uwe unajiangalia hapa ulipo Pale jana ulikuwaje, leo ukoje, na uko unapoelekea patakuwaje. Unaiona hiyo ya kesho, ya kesho naiona kutokana na leo. Na hii ya leo ilitokana na ya jana. Kwa hiyo mimi niliangalia nikaona kwamba watu wengi wanafanya kichuga, wanafanya kinini, ni vitu ambavyo niliviangalia hivyo pia, lakini kila mtu ana malengo yake, japo kwenye malengo hapo ni marufuku kuongea au kuzungumza malengo yako kabla hujayatimiza, kwa sababu manyang'au ni wengi. Watu usione wanakuchekea tu ukazani ni watu wazuri. Kuna mtu anakusifia kwa sababu anajua udhaifu wako ni sifa. Kwa hiyo ukishasifiwa pale unahisi kweli nafanya vizuri, kumbe anataka uendelee kufanya hicho kibaya upotee. Kwa hiyo mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ukinisifia I don't care, usiponisifia I don't care. Sitaki sifa, sifanyi kwa ajili ya sifa, nafanya kwa ajili ya Mungu. Mungu anaongea na mimi, anaongea na watu kupitia mimi. Yani chochote ukifanya kwa ajili ya Mungu hutokataka masifa sifa ya ajabu ajabu. Mtu akikuchukia I don't care. Akikupenda you don't care. Jipende wewe mwenyewe na ujichukie wewe kwa makosa yako na ujinga wako unaofanya. Yes.
Sawa, ukiachana na comedy, ni kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Sasa hapo kuna vitu vingi sana watu hawajui kuhusu mwenyekiti. Mimi nimefanya mambo mengi sana na mpaka kuja kuwa comedian. Mimi special kabisa, mimi ni fundi umeme, electricity. Lakini ukiachana na hiyo, mimi ni film director. Yaani kwenye masuala ya filamu huku naweza nikawa najaribu jaribu, lakini huko nidanganya, ila nimetulia tu. Kwa nini? Kwa sababu nimeona sio wakati wake kufanya hayo. Kuna wakati utafika nitafanya na watu wataona. Yeah.
Kwani sasa hivi umeamua kwanza ngoja nitafute kwanza watu waelewe, labda kwa upande wa comedy, labda baadaye ndo nitafanya movie, au ndo hivyo hivyo tu inabidi watu watulie, wakati wako wewe ukifika ambao unaona itakuwa sahihi ndo itakuwa wakati wa kufanya?
Unajua Tanzania, labda hili niliongea watu walielewe. Nchi ya Tanzania ukiwa na kipaji ni ngumu sana. Yaani ukishakuwa na akili kubwa, Tanzania ni ngumu sana kutoboa. Aha, kuliko mjinga. Ukiwa mjinga unatoboa. Na hata kama una akili hakikisha usiwaonyeshe watu una akili. Ni bora uwe vile. Namaanisha nini? Kwamba watu wengi ambao wamefanya mambo mengi hapa, kajaribu hapa, mara kaacha hichi, kafanya hichi, kaacha fanya hichi, kwa sababu kuna vikwazo vingi anakutana navyo. Hakuna mtu ambaye anafanya kitu kinachompa faida akakiacha, ila ni vikwazo vikwazo. Vile vikwazo vikwazo ndio vinawafanya watu wanaonekana wanahangaika. Lakini kwenye kuhangaika sio dhambi, dhambi ni kuacha kuhangaika. Wewe fanya kile ambacho moyo wako unakwambia. Mimi nimefanya vingi, lakini nikaja kuona kumbe natakiwa Tanzania ili niwe Afrika, sizungumzii tu Tanzania, ili niwe Afrika natakiwa kuwa comedian. Lakini huenda ningekuwa film director mkubwa tu. Nafanya vitu ambavyo kuna baadhi ya vitu nimefanya nimeviweka tu kapuni, kwa sababu nimeona naangalia jicho la kule kwamba hata nikipost watu wamezoea bongo movie, drama, kuchambana chambana, ndio vitu ambavyo wanavitaka. Mimi nawafanyia mambo ya filamu akina Van Damme, sijui akina nani, maana yake sio watu wangu, sipo Amerika, sijui wapi, mimi niko Tanzania. Ukiwafanyia vitu kama hivyo inakuwa haina issue sana, haikuletei picha. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuwa hivi. Kwa hiyo hiyo filamu itafanyika baada ya mimi kuona ni muda sahihi, na Mungu mwenyewe ndo atasema sasa hivi fanya, kwa sababu mimi sijiongozi mwenyewe. Naongozwa na Mungu, na kama sitowahi kufanya haitokuwa athara kwangu, kwa sababu kipo ambacho nakifanya.
Sawa, Sawa, natamani pia kufahamu kwa upande wa content zako unaongelea sasa hivi watu wa Chuga the way walivyo, si mara mahakamani unampeleka mtu wa Chuga mahakamani, yani ni mtu ambao ana hashi na nini na nini. Hebu unaweza kutuelezea pia hivi na wewe unapenda watu wa Arusha walivyo, kwamba hata akiwa mahali yani anakuwa ni mtu fulani hivi ganzi sana ise, au unaona kama kuna namna wana mieyusho?
Watu hawaijui Arusha ni sawa na Wakenya. Unajua ukiwaangalia Wakenya na Waarusha ni kama damu moja. Mtu kuwa katika namna hile haimaanishi, unajua unaponikuta mimi kwenye tamaduni zangu, kitu nakihitaji kwangu, siangalie tamaduni zangu ukazilinganisha na za kwako. Arusha kuwa vile ni tamaduni yao, ndivyo walivyo, ndo maisha yao, si ndio? Kila mtu ukikutana naye, awe mtu ofisini awe wapi, lakini amezaliwa Arusha, kakulia Arusha, utasikia tu ni gani maelekenyo hapo yenyewe huko rada, umeona? Kwa hiyo sorry, kwamba ile ni tamaduni yao, ndivyo walivyo. Na Arusha kuna matabaka mbalimbali. Umeona ile tabia ambayo kama mfano hawa watu wa Chuga wa nini wa nini, kufanya content kama ile ni kuwakumbusha kwamba watu wa Arusha ndiyo tamaduni yenu, lakini kuna maeneo natakiwa mpunguze, kwa sababu mahakamani, napozungumzia mahakamani sio vacation, ninamaanisha watu wengine wanachukulia kama masiara, lakini mjomba wise usijimix pale, unajipanga na unapanguliwa. Watu wamejipanga cause hata we leo hii kwa mfano waandishi wa habari wenyewe kuna content wanafanya hawajui kama ni makosa, hawajui tu, ni vile tu hata hao wanaofanyiwa hawajui kwamba unapokuja kunioji mimi labda kuna mwanamke nimeachana naye, si ndio bwana? Yule mwanamke mimi nikamchafua yule mwanamke, alafu wewe ukachukua hiyo habari ukaiposti bila kusikiliza upande wa pili, sijui umenielewa vizuri. Yule mwanamke akienda kushtaki anakufunga wewe mwenyewe, upo kwenye hiyo kesi.
Hapo ni mambo na ukosefu wa elimu sasa.
Yes, na wengi wanataka content tu, lakini wamesahau nani zile za habari. Habari inatakiwa ili ikamilike iweje, hasa habari za ambazo zinazungumzia kuchafuana chafuana au kuzungumzia malalamiko fulani upande fulani. Kwa hiyo napozungumzia Chuga au napozungumzia watu wa Arusha kwenye masuala ya mahakama, nimezungumzia mahakama kwamba watu wa Arusha ndio ni tamaduni yao, ndivyo walivyo, na ni watu ambao mimi nawakubali kwa sababu wako real. Mtu wa Arusha akikukubali kwenye moyo anamaanisha. Mimi ndio maana nasema mchungaji akiniwekea mkono akaniambia barikiwa, na yule muuni afu akaniambia Dingi ubarikiwe, mimi nitaiamini ya muuni.
Kwa nini? Ile si mchungaji tayari kabisa, unaona kabisa hao tayari.
'Cause listen, unajua Mungu anaangalia moyo. Wewe kama ushawahi siku moja umekutana na wauni hao ambao wanaitwa wauni, jamii na watenga, jamii naona ni watu wa ajabu. Huko ndo Mungu ameweka baraka zake. Hata kwenye maandiko ndo watu ambao wanahitajika, hata hao wachungaji wanawatafuta hao watu. Simenielewa? Sina maana mchungaji kwamba hana nani, lakini sio kila mchungaji ni mchungaji. Lakini muuni akikutamkia neno anamaanisha. Sijui umenielewa? Ile roho yake, yani roho yake imenani, yani kwamba unaweza ukakutana na muuni akakwambia I said Dingi, sijala jomba hapa yenyewe sielewi, yani mawingu tu naona hapa yenyewe. Nigee hata ilo lingonyo hapo chapu nikae hata rada jomba. Umenipata eh? Ukitoa kwambia nikwambie kitu jomba, huyo saa godi hapo jula akubless laana mbaya yenyewe, yani ubarikiwe laana inasikika kwa sababu anatoa kutoka rohoni, na hicho ndo Mungu anana. Sasa wachungaji wa siku hizi sio wote ambao wanatoa rohoni, wengine ni biashara. Ndio maana nakwambia mimi muuni akinitakia mabaraka Ninayaamini kuliko mchungaji.
Okay.
Iko rada mjomba, soma maandiko utaelewa. Mungu anaangalia moyo, sio makelele na mabaibo, kujua mamistari ya mabaibo na ni gani. Mungu anaangalia moyo unachokitoa, yaani moyo safi. Ndio maana mtoto mdogo hata sasa hivi ninavyokuambia, mtoto mdogo huyu akikunenea tu baba ubarikiwe, limefika, kwa sababu Bwana kinyongo chochote amemaanisha. Ni sawa na muuni mlevi, unaomuona mlevi, mlevi akikutamkia neno linakuwa la baraka, ila ni watu tunawachukulia ni gani kama hivyo yani.
Kwa hapa Arusha ni comedian gani ambao unaona wanafanya vizuri sasa hivi unawafuatilia binafsi pia?
Chuga kuna makomedian wengi. Kwanza maisha yao tu ni comedy, yaani yoyote utakayokutana naye ni comedy. Kwa mtu ambaye hujafika Arusha, umeona, ukiachana, ukiniuliza kwa watu wa Arusha wao tayari wameshajizoea, ila kwa mtu ambaye ametoka nje like hivyo, mimi nitakwambia kila mtu ni comedian, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kuhusiana na nani, Wadudu walikuwa wanafanya vizuri sana, Wadudu wa Chuga, baadaye wakaja kama wakapotea potea hapa katikati, I don't know, kila mtu ana mipango yake na nini. Ehe, ndio maana nasema leo naweza nikaonekana unyama na kiwasha, lakini kuna siku nikapitishwa. Unajua unapopitia kuna siku, kuna wakati unaweza ukapotea pap, watu wasijue umepotea kwa nini. Ehe, kumbe una mambo yako, na mbaya zaidi ukishakuwa star, sio kila kitu unakiweka hadharani, wewe vumilia tu. Kuna wengine wanapitishwa, Mungu anawakumbusha oya, mmejisahau. Umeona? Kwa hiyo ni kila pitio unalopitishwa ni Mungu anakukumbusha. Kwa hiyo mimi kwa hapa Chuga machali wako wengi wanafanya vizuri sana. Umeona? Lakini ukiniuliza kwa umaarufu ambao wameibeba Chuga, ukisema Chuga Arusha ni Wadudu. Yani usiongee kinafiki, ni Wadudu. Japo sasa hivi sioni wakifanya fanya sana kama mwanzo, I don't know, lakini ndo hivyo.
Tumalize la mwisho kabisa, ukipewa time, kuna hall zima la comedians wote Tanzania umekalishwa nayo pale mwenyekiti, kwa sababu wewe jina lako ni mwenyekiti na kwenye hiki kikao inabidi wewe ndio uwe mwenyekiti. Unapewa walau sekunde 50 au sekunde 40, washauri neno moja tu comedians wote wa Tanzania. Unahisi kama mwenyekiti wao ungewashauri nini?
Kwanza waache kuchekesha utoto. Yaani comedy sasa hivi ina yani unapopata yale viewers, unajua kuna watu wanatumia madhaifu yao alafu wanaonekana ni wachekeshaji, kumbe uchekeshaji na kutumia udhaifu wako ulivyo sio uchekeshaji, ni mtu ametumia fursa. Yani unaweza ukamkuta mtu labda namna alivyo vile, na uzuri logarithm ya mitandaoni huku ni kwamba wanawaangalia sana wale watu ambao wana changamoto hizo. Kwa hiyo comedian wa Bongo wana tabia moja, wana ile tabia ya kwamba wanatafuta viewers tu. Wafanye vitu vionekane tu vya kunani, lakini hawaangalii kwamba kuna watu wanawaangalia. Lazima ujue ni audience gani unataka kuilenga. Unaweza ukawa na maviewers wengi, lakini usiitiwe matangazo, usiitwe mahala popote, usifanyiwe chochote. Kwa sababu gani? Ni aina gani unafanya? Sijui umenielewa? Na niwaambie tu watu sasa hivi wamejanjaruka. Mnaowachekesha sio wajinga, sio vichekesho vile vya pwagu na pwaguzi vile vya kipindi kile. Sasa hivi vichekesho vya sasa hivi, tumia akili alafu jitume, umiza akili, usitake kudandia dandia fursa, jisimamie mwenyewe, ijue mitandao vizuri. Ni mambo ya msingi sana ambayo comedian na washauri wakae hivyo, lakini kujituma, kuamini katika kila wanachotaka kukifanya ni jambo la msingi.
Hivi hivi tunaweza tukamaliza hapo, tuchape content moja hapa ya kichuga chuga kwanza ise tukumbushane vitu.
Kuna hiyo moja hiyo jomba, Bamnyogode jomba hapo amefanya maelekenyo hapo ni gani? Akaenda zake hapo mahakamani, wakambeba beba yeye, wakamfikisha hapo mahakamani, anaongea Kichuga, huyo nani hakimu haelewi. Ilikuwaje? Anaanza kumueleza baba, ilikuwa ni mbaya yenyewe hapo yenyewe, nilikuwa top, niko full geji laana yenyewe. Ehe, ikawaje ukaua? Babako silo linyo Si hilo ni gani hapo lenyewe lilikuwa lishofo lenyewe lilikuwa limekaa kini gani ni gani hapo yenyewe. Nikaliweka kumbe nilishofo bwana, nikaliweka beto moja la nyofo la nyoforo laana yenyewe. Huku si unajua Chuga hatumaindishi hizo mambo ni gani yenyewe, si unaelewa. Mahakama inamuuliza toka umeanza kuongea mpaka hapa ulipo hatujaelewa chocho. Mahakama hujaelewa nini sasa jomba? Ni gani ni gani hivyo yani, like Wachuga wanasahau kwamba mahakamani pale wanahisi ni mtaani. Kwamba pale unaweza ukagongiwa nyundo tu pap na usielewe ile nyundo imegongwa ya nini, kumbe ndo tayari umeshafungwa hivyo wenyewe, Ndio umeenda jomba.
Umeenda. Okay.
Kwa hiyo Chuga pale nani pale mahakamani sio sehemu ya hovyo.
Okay.
Kwa hiyo lengo ni hilo.
Sawa, haina neno bana. Naitwa mwenyekiti, of course tumekuwa naye na story mbili tatu, muda umeenda kidogo, lakini I know kuna kitu umekipata, si ndio? Bana, kutoka hapa tupo zetu nyuma ya mziki mzito, mziki mnene unatoka Jembe Car Accessories. Alafu juzi kati wameongeza tena product nyingine bana, wanadili na mambo tena na watu waliofariki na nini, ndinga mpya imetua town. So mbaya bana, wakawatafuta pia ukapata huduma kama hizi hapo. Mimi naitwa Maoni Msarfa and this is Mnazi TV Online kutoka A Town. Mwenyekiti anatoka A Town pia, mimi pia niko A Town and guess what, tuko A Town. Yani mambo yanaondoka kichuga chuga tu bana. Asante zaidi kwa kuendelea kubaki na sisi mpaka wakati mwingine.